Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu kwa saa huu tena mwingine ambapo tunaendelea na mfululizo wetu wa masomo katika Final Movement au mchakato wa mwisho kabisa katika historia ya dunia. Ni hakika Mungu wetu anahitaji mashujaa hodari watakaosimama na kusema dhambi za Babeli bila kupepesa macho, bila kuficha chochote. Na saa hii imefika, kwa hiyo tunatakiwa kusimama kishujaa. Bwana Yesu asifiwe. Naam, ni somo lingine tena, somo namba 20. Nikukaribishe tunapoanza safari ya somo letu namba 20, twende pamoja mpaka mwisho wa somo hili ili tukaone ni nini kilichoandaliwa ndani ya somo hili ili kiendelee kutujenga na kutuandaa kwa kuingia mbinguni ambako kumekaribia sana. Somo la sasa hivi la namba 20 linasema Kristo mkuu anaweka chini uzima wake katika hema takatifu mbinguni. Kwamba Kristo mkuu anaweka chini uzima wake katika hema takatifu mbinguni. Katika somo hili pia utaona jinsi ambavyo Kristo anakufa mara ya kwanza kule mbinguni. Anaamua kuvua uungu wake na kuwa mwanadamu na hatimaye kutembea kama mwanadamu ili kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende pamoja ili tukaone aliweka chini uzima wake kwa namna gani. Mwenyekiti wako ni mwinjilisti Kadebuye hapa na mnenaji wetu atakuwa ni Profesa Paul hapa. Tutaenda pamoja katika somo hili. Nikukaribishe tu, lakini pia tukumbuke katika Ezekieli 3:18 na 19 kwamba tunapaswa kusema kile tunachokijua ili kuwaonya watu wabaya, ili hata watakapokufa katika dhambi zao sisi tuwe tumenawa mikono. Lakini pia katika Mathayo 20:6 na 7, hapo ndipo tunaposimama kwa mchakato wetu wa mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Dr. Paul, karibu kwa kumsalimia mtazamaji, lakini pia utuongoze katika ombi la wakati huu.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Mm.
Huu ni utangulizi tu wa Agano la Milele ambapo utakuja kuingia kwa ndani huenda baada ya miezi 2, baada ya kuangalia kwa undani kafara ya Kristo.
Mm.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Mm.
Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza siku zote za maisha yetu. Saa imefika tena, tunahitaji kweli zako ziweze kueleweka kwa watu. Maarifa yako ya ajabu yaweze kwenda kila mahali, maana umesema, maana dunia yote itajazwa na utukufu wa Bwana. Ndiyo saa hii. Hebu nguvu zote za kuzimu zikaweze kutwezwa na kazi ya kusonge mbele. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 20 lenye kichwa kinachosema Kristo mkuu anaweka chini uzima wake katika hema takatifu mbinguni. Kwa mbinguni niliwaambia tutumie neno Kristo, hapa duniani Yesu.
Yesu.
Naomba mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko katika Yohana 3:16.
Naam, fungu la maandiko linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nitalirudia, anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika Yohana 3:16.
Naletea historia ya Kristo tangu milele, na hapa naenda pole pole ili kusudi mwanafunzi anayenifuata aweze kuelewa anachokiongea.
Amina.
Kabla ya ujio wa kwanza, Yesu alikuwepo kama katika namna ya Kristo.
Malaika mkuu, mwana wa pekee wa Mungu, mtawala wa ulimwengu.
Amina.
Wakati akiwa katika hali hii, Kristo alikuwa mwenye nguvu, mwenye hekima na alikuwa na maarifa yote. Katika fikra zake yalirekodiwa matukio yote yaliyowahi kutokea na kamwe hakusahau. Kwa hiyo fikra zake zilikuwa ni rekodi ya mambo yote yaliyowahi kutokea, lakini chochote kinachotokea ni ukweli. Kwa hiyo Kristo alikuwa ni rekodi ya ukweli wa milele, yaani alikuwa ni kweli.
Amina.
Wakati dhambi ilipoingia ulimwenguni, ilirekodiwa katika fikra za Kristo, na pamoja nayo yalikuja maumivu. Kama dada White anavyotuambia, msalaba ni ufunuo wa maumivu yaliyoingia kwenye moyo wa Mungu pindi dhambi ilipoingia.
Mm.
Unaweza kusoma hiyo katika Education ukurasa 263. Kutokana na kwamba fikra za Kristo zilikuwa ni za milele, kutokana na kwamba kusinge kuwepo kufuta mawazo yake ya milele, alikuwa hatarini kuwa na maisha yenye dhiki milele, isipokuwa tu kama angekufa.
Mm.
Ilikuwa ni dhambi ndiyo ilisababisha mauti ya mwana wa Mungu. Ufunuo 13:8, mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kukiwa na mwendelezo wa dhambi, ukaja mwongezeko katika ukali wa rekodi ya dhambi na maumivu yake katika fikra za Kristo. Ikaja siku ambayo mwana wa Mungu mkuu katika hema ya mbinguni juu aliweka chini uzima wake, na roho yake, hiyo roho kuu ya milele, ilimrudia Baba yake wa mbinguni aliyeitoa.
Amina.
Sasa ninajua kama unavyojua kwamba Kristo alikuwa Mungu mkuu, Mungu wa milele. Ni namna gani Mungu wa milele angeweza kufa? Ni fumbo, lakini ushuhuda wa maandiko husema kuwa alikufa mauti ya milele. Roho ya unabii hutuambia kuwa mauti ya mdhambi ni mauti ambayo ni ya milele, ambamo hakuna tumaini la ufufuo. Writings ukurasa wa 51. Na pia hutuambia kuwa Kristo alikufa mauti ya mdhambi. Angalia The Desire of Ages ukurasa wa 25. Kwa hiyo aliweka chini uzima wake na akaenda kulala usingizi, usingizi ambamo kusinge kuwepo tumaini la ufufuo wa milele, na kwamba wale ambao wangemwamini kama mwana wa Mungu wa milele na kukubali kafara yake kwa niaba yao, ndiyo tu wangepokea urithi huo.
Mm. Amina.
Sasa kuna mambo mengine yanayohusiana na mauti hii ya Kristo ambayo siwezi kuyagusa. Wale walio tayari kujifunza agano la milele, kuna takribani kurasa 600 tutaanza kuyaingia kwa undani. Yaani nataka katika wale 144,000 wajue kafara ya milele, wajue agano la milele kama maji, maana ndio wanakuja kupitia kwenye kitabu ya Yakobo.
Mm.
Lakini hebu niseme hili katika hatua hii kwamba ili Kristo kutulizwa kutoka katika ukali wa mateso ya dhambi kama sehemu ya milele katika asili yake, ikawa ni muhimu kwake kuachia mshikamano wake kwenye kumbukumbu za milele zilizopita, na hili alilifanya. Kabla ya kutokea kwa mbegu ndogo katika tumbo la Maria, mwana wa Mungu alikuwa ameshautoa uhai wake. Unaweza kusoma hiyo katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Rejea pia Desire of Ages ukurasa wa 22 mstari wa aya ya 9 na 23 ambapo inaeleza alichagua kurejesha fimbo ya utawala, na hiyo fimbo ya utawala ndiyo Roho Mtakatifu.
Amina.
Unabii ulikoma katikati ya juma la miaka 7,000.
Mm.
Nifuate taratibu kwa sababu naongea mambo ya ndani na huenda leo usiyaelewe, utakuja kunielewa baadaye. Inaweza kuwa na manufaa kufikia hapa kuzingatia kuwa kwa karibu miaka 4,000 au 5 kabla ujio wa kwanza Hakuna unabii ulikuwa unakuja kutoka kwa mwana kwa manabii wa Israeli ya zamani, na hii ingeweka ukomo wa unabii kutoka kwa Kristo karibu na katikati ya juma la historia ya dunia la miaka 7,000. Na ilikuwa ni katikati ya juma ndipo Masihi angekatiliwa mbali. Danieli 9:26. Wewe unajua juma la wana wa Israeli majuma 70, nakwambia kuna juma la uumbaji. Huu anakatiliwa kwanza akiwa Mungu na anakatiliwa akiwa nani? Mwanadamu. Hapa tena tunaweza kuwa tunaona maana iliyopanuka ya ujumbe wa maandiko. Kama Kristo asingekuwa amekufa kabla ya ujio wa kwanza, basi kungekuwa kuna makristo wawili. Na hii ndio wanayotufundisha hawa na utatu. Hii haiwezi kutetewa na haiko katika maandiko. Kwa hiyo Kristo alionekana kama kijana mdogo kupitia tendo la sheria ya asili ambapo Mungu hutenda kazi. Mwana wa pekee wa Mungu alizaliwa, na kadri alivyokuwa aliendelea au kupata tena tabia ya haki na utambulisho uliokuwa wake, kwani huyu alikuwa Kristo, lakini hakuwa na kumbukumbu ya uwepo wake uliopita wakati akiwa kijana.
Amina.
Maarifa yake ya uungu wake na utambulisho wake vilipatikana kwa njia ya mafunzo ya mama yake na kujifunza maandiko na kwa njia ya uzoefu binafsi na Baba yake wa mbinguni, kama inavyoweza kupatikana kwa kila mmoja wa jamii ya wanadamu. Kristo mpaka baada ya miaka 30 ndiyo baada ya kufufuliwa, yaani kwenye maji ya pale Yordani, ndipo alipokwenda kupata experience ya maisha ya zamani na maisha haya mapya. Hapa kulikuwa na kielelezo cha kwanza cha mwendelezo wa maisha matakatifu katika umbo la mwanadamu. Au ningesema hapa ulikuwepo mfano wa kwanza wa kuthibitisha tabia ya haki. Kupimwa hukumu ya upelelezi ya tabia, kwani utakumbuka kuwa tabia ya Kristo ilikuwa imewekewa maswali na Lusifa. Na sasa Mungu angeithibitisha tabia ya Kristo toka chini mpaka juu. Na wakati tabia ya Yesu ilipokuwa imejaribiwa kabisa, wakati ambapo alikuwa amethibitishwa kuwa mwenye haki mbele ya macho ya ulimwengu wote, basi alibatizwa kwa Roho Mtakatifu au Holy Ghost, ubatizo wa maji ukiwa ishara, na akawa Masihi. Waebrania 5 mstari wa 8 na wa 9 kutuambia kuwa ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Kristo alikuwa ameacha urithi wake au Roho Mtakatifu, Holy Ghost, urithi ambao Kristo alikuwa amemwachia baba yake. Roho yule mkuu aliyekuwa amemwachilia alikuwa Roho Mtakatifu au Holy Ghost, tungesema pepo mtakatifu.
Naam.
Hapa kuna manufaa katika msamiati ghost, kwani roho au pepo huwakilisha kile ambacho kimeachwa baada ya mtu kufa. Na hapo naanza kukwambia kwamba kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost.
Yes.
Holy Ghost is the survivor of Christ, kile kinachobakia baada ya Kristo kufa. Na ndio hapo nasema hata Waswahili katika msamiati kuna shida. Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Holy Ghost, Roho Mtakatifu. Uongo. Holy Spirit ni Roho Mtakatifu. Holy Ghost ni mzuka mtakatifu wa Yesu.
Naam.
Wangeweka hilo neno, nadhani ni Waswahili wasingelima mbuga. Kiini cha uzima wa milele na cha ukweli wa milele kimefunikwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Na Yesu akawa mpokeaji au mshirika wa kwanza wa huu urithi mkuu kulingana na agano la milele. Takuja nete agano la milele uone package ilikuwa ni nini. Na akawa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Amina.
Mzaliwa pekee wa kwanza kutoka kwa wafu. Wakolosai 1:15, 18, Ufunuo 1:5. Yaani mzaliwa wa kwanza mbinguni na mzaliwa wa kwanza wapi? Yaani uzima huu hakuwepo aliyekuwa nao. Combination of divinity and humanity, muungano wa nini? Wa uungu na ubinadamu. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa nao kabla ya Kristo kuzaliwa kwenye tumbo ya Maria.
Amina.
Sasa Yesu angeweza kutazama nyuma katika wakati uliopita na kusema, yeye Ibrahim asija kwako, mimi niko. Angeweza kuomba kwa Baba katika kweli, Unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Angeweza kusema mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na alikuwa anasema ukweli.
Amina.
Ilikuwa ni baada ya ubatizo wake na kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu ndipo alipokea uwezo wa milele uliokuwa urithi wa nafsi yake binafsi ya awali. Umesikia huko? Baada ya ubatizo wake ndipo alipopakwa mafuta na Roho Mtakatifu na alipokea uwezo wake wa awali na kiasi cha kusema kwamba asija kuwapo Ibrahim mimi niko. Na alikwenda jangwani kwa siku 40 kujiweka sawa kwa huu uzoefu wa tukio jipya. Naomba mnielewe. Ni washindi katika zama tofauti za makanisa saba. Walishinda kwa nguvu za mvua za vuli, watafufuliwa au watahuishwa, they will be regenerated, na mitume watakuwepo katika kipindi chetu. Anasema wanapokea, wanapakwa mafuta siku Sunday leo ikitangazwa.
Amina.
Paulo atamtambua Yohana, Yohana atamtambua Petro, na ndio watakuja kutoa ujumbe wa kilio kikuu, na wengine tukifuata. Mpaka leo mimi sijijui ni nani.
Amina.
Sijijui na si hakuna anayejijua, ila Sunday leo ikitangazwa tutapata uzoefu huo. Anasema na hivyo kuna manufaa katika majaribio ambayo shetani alileta kwake karibu na mwisho wa siku hizo, kwani kadri alivyotazama mawe na kuteseka kwa maumivu makali ya njaa kimwili, alijua kuwa alikuwa na uwezo kuyageuza yawe mikate, uwezo ambao hakuwa nao kabla ya kupakwa kwake mafuta, na humo ndimo lilimokuwa jaribu. Lakini kama angetumia huu uwezo kwa faida yake mwenyewe, angeshindwa kuthibitisha tabia ya Kristo aliyokuwa amekuja kuithibitisha. Asili halisi ya kushindwa huku ni somo kwa ajili ya mada nyingine. Yaani hii mada tutaenda tunapanuka hapa bado, yani hapa nakuletea kama introduction. Na mimi wengine hata msiponisikiliza, mimi natafuta wale 144,000 kwa sababu hao ndio bi harusi wa Kristo anatakiwa kujiandaa.
Amina.
Angalia The Desire of Ages ukurasa 131 aya ya mwisho. Rejea hatari ya kushindwa na hasara ya milele. Tena alijua kuwa alikuwa na uwezo wa kushinda ulimwengu, na shetani alileta jaribu hili kwake, lakini Yesu alijua kuwa ufalme wa mbinguni ulikuwa ufalme tofauti kutoka kwa huu ufalme wa muda ambao shetani alikuwa anamjaribu nao, na alikataa kujisalimisha. Alijua kuwa angeweza kujitupa chini kutoka kwenye kilele cha hekalu na kwamba malaika wa Mungu angeweza kumtegemeza. Hapa tena, kama angekuwa amefanya hivyo, angekuwa anadhihirisha kujiinua, kanuni iliyo kinyume kabisa na tabia ya Mungu. Yesu alitumia nguvu zake za kimungu tu kwa faida ya wengine. Alijikabidhi kikamilifu mikononi mwa Baba yake kwa ulinzi wake binafsi. Lakini tutashughulikia kwa kina zaidi hii kanuni katika maisha ya Kristo wakati wa baadaye. Naambia huu ni utangulizi tu. Naomba nivumilie nikuletee kwamba picha kwamba kuna kafara iliyofanyika mbinguni. Hawa na utatu kwanza waliua watu takriban milioni 100 ili kufutilia hii kafara ya nini? Kafara ya mbinguni. Baadaye tena baada ya Ellen G. White kufa, kanisa kabla hata halijajikongoja, kina Dr. Edwin Leroy Froom ambaye alikuwa ni Mjezuiti akaingizwa huko mapema, haribu haribu mara kuharibu. Kupitia sheria za asili Yesu alizaliwa na kukua mpaka utu uzima. Sasa nakuelekeza nyuma kwa Yesu. Alikuwa ni mmoja aliyekuwa amezaliwa na mwanamke, aliyekuwa amekuwa kupitia tendo la uibukaji wa asili na mwendelezo mpaka kufikia mtu mzima. Alikuwa amethibitisha tabia ya haki na alikuwa amepokea zawadi ya Roho Mtakatifu au Holy Ghost, na alikuwa amekuwa muungano wa uungu na ubinadamu, na kutokana na muungano huu ulikuwa umeibuka uwepo wa wasifu kamili aliyekuwa ameishi kabla. Katika hili Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Alikuwa wa kwanza kufufuliwa kutoka kwa wafu katika namna hii. Musa alifufuliwa katika mwili wake ule ule halisi uliokuwa umesinzia, lakini Yesu alizaliwa pekee, alikuwa mzaliwa wa kwanza, mwana wa pekee wa Mungu.
Amina.
Musa ni mwili ule, lakini huu ni combination.
Halikuwepo kitu kama hicho. Lakini uzoefu huu mkuu uliokuwa umekuwa mali ya Yesu hakuuhodhi kwa ubinafsi peke yake. Fursa ya kushiriki urithi ulioahidiwa kupitia agano la milele, fursa hii aliweka chini ili kuishiriki na wengine. Yaani tunalisi pamoja na nani?
Amina.
Na Kristo.
Na Kristo.
Yeye ndiyo mlisi namba Yaani kwamba vitu vyote ameviweka chini yake na sisi tunalisi pamoja naye.
moja.
Kwa nini? Anaturithisha uzima wake. Ndiyo maana tuko kwa wote waliokombolewa kutoka katika dunia hii wako kwenye kiti cha enzi. Anasema fursa ya kushiriki urithi ulioahidiwa kupitia agano la milele, fursa hii aliweka chini ili kushiriki na wengine. Aliwaalika wote ambao wangemwamini kama mwana wa Mungu kushiriki katika urithi huu, kuwa ndugu na dada zake, kuwa warithi pamoja naye. Alitoa uwezo wa Roho Mtakatifu au Holy Ghost kwa wote ambao wangemwamini, na hii aliitoa kama zawadi. Alisema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa kweli, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Unaweza kuangalia katika Luka 24 mstari wa 49. Uwezo utokao juu ni Roho Mtakatifu wa Kristo. Alafu anasema eti alikuwepo milele zote. Uongo. Na kuletea hii picha ili upate kujua kwamba kumbe kanisa tulilokuliamini kwamba ni la masalio lilishalima mbuga mbali sana. Kuna sura mbili juu ya umwagwaji wa Roho Mtakatifu, mvua za vuli na mvua za masika. Uzoefu wa mvua za vuli ulifikiwa na washindi katika kila kipindi cha zama za historia ya kanisa kupitia sifa za Injili ya Yesu Kristo kama ilivyotolewa kwa njia ya uwezo wa damu yake iliyomwagika na kupitia kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika mvua za vuli. Ninasema hii zawadi iliwawezesha wale waliodhamiria kutoa fursa ya utolewaji uliowawezesha kushinda dhambi zote na kufikia kama ilivyokuwa tabia ya haki.
Amina.
Hawa walikuwa washiriki wa kundi la watakatifu 144,000. Hawa walikuwa malimbuko ya kwanza kwa Mungu. Hawa walikuwa walisi pamoja na Yesu, ndugu na dada. Na katika kizazi cha mwisho cha jamii ya wanadamu watazaliwa tena, yani special resurrection. Ila watu wanaweza sinielewa, lakini watanielewa baadaye. Na katika miili yao halisi tabia zao za awali zitazalishwa kama ilivyokuwa tabia ya Kristo katika kijana Yesu. Na kadri wanavyokuwa na kuwa watu wazima, hizo tabia zitapimwa au kujaribiwa kama ilivyokuwa tabia ya kijana Yesu. Yaani Yesu alikuwa kwenye hukumu ya upelelezi wala hajijui. Hata sasa hivi wale watakatifu 144,000 wako kwenye hukumu ya upelelezi na hawajijui mpaka Sunday Law itakapotangazwa, ndio watabatizwa na watapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Watajijua alikuwa ni Yohana Mbatizaji, alikuwa ni Petro, alikuwa ni nani, watajijua. Na ndio maana ya kusudi la fungu la Mathayo 16, 27 na 28.
Amina.
Hukumu ya upelelezi ya 144,000. Hii ni hukumu ya upelelezi ya watakatifu 144,000, na wanathibitisha katika udhihirisho halisi wenye kuleta matokeo yanayotakiwa ya Injili katika maisha yao yaliyopita kwa ajili ya mwendelezo wa tabia takatifu. Na hii tabia inazalishwa na kuthibitishwa na kupimwa katika miili hii iliyozaliwa tena katika kizazi cha mwisho mbele ya macho ya ulimwengu wote, ili wote wajue kuwa tabia hizi ni zenye haki. Na wakiwa wamethibitisha tabia hii, aina hii ya tabia, nao pia wanabatizwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost, wanapakwa mafuta kama ilivyokuwa kwa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani Yesu alipopakwa mafuta ndio alijiadjust kwenye nini, experience zote mbili, ya mbinguni na hapa duniani. Sana macho mawili kwamba asija kuwapo Ibrahimu, mimi niko. Saa watakapopakwa mafuta wakati wa Sunday leo, anasema Petro atajijua na atamjua Paulo na atamjua nani? Yohana. Atajiadjust kwenye ulimwengu wa zamani na wa sasa. Hatutakutana Petro aliyevaa nini? Likanzu lirefu, atakuwa ameniga suti, na wakati huo ana simu janja, na wakati huo anaweza kufanya ni kuendesha gari. Na waletea huo ndio ufufuo nini? Special resurrection.
Anasema wakati hii inapotokea kama hatua ya mwisho ya mvua za masika, ndipo itakuja kutimia ahadi ya Mwokozi kwa mitume wake kuwa Roho wa kweli atawaongoza katika kweli yote na kuleta mambo yote katika kumbukumbu yao aliyopata kusema kwao. Yale ambayo hayakukamilika katika uzoefu wao wa kwanza atayaleta. Hii italeta kwa ufufuo wa fikra zao za awali, na watakumbuka walikuwa ni akina nani.
Amina.
Watajua kwa upana walikuwa akina nani. Watapokea jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Ufunuo 2:17. Kwani hakuna yeyote anaweza kugushi kumbukumbu ya mwingine. Wanafufuliwa kutoka kwa wafu, wanaishi tena, wanazaliwa tena kimwili na pia kiroho. Hapa basi wanapitia uzoefu ambao ni sawa na ule wa Yesu, na kwa hiyo wanaweza kuimba wimbo wa mwana kondoo. Ni wimbo wa uzoefu. Hii hatimaye hufanyiza muhuri halisi wa watu wa Mungu ambao hauwezi kugushiwa.
Amina.
Lakini hatua hii itashughulikiwa wakati wa baadaye, kwani huhusisha mstari mwingine wa kujifunza kama rejea ya msingi kabla ya kueleweka. Hii somo linaweza kuwa gumu, lakini tutakuja kulirudia kwenye nini? Kwenye regeneration, maana watakatifu 144,000 watahitaji kujua haya mambo. Tunashauri ufanye utafiti hapa kwa maneno muhuri, kuwekwa muhuri na uwekwaji muhuri zilizorejewa kwenye ukurasa wa 345 wa kitabu kinachoitwa Panorama of Truth cha Mjumbe wa Mungu Volume 1. Na kwa hiyo unaona mitume wa Yesu watamfuata kila aendako, watamfuata kupitia katika uzoefu ule ule, na watakuwa pamoja naye katika hekalu kwenye mlima Sayuni.
Amina.
Shetani anagushi uzoefu wa watakatifu 144,000. Huko Kenya amesikia kuna mtu mwingine anajiita nini? Yesu wa Tongareni. Eh?
Mm.
Aliposema umwangike msalabani hapa Pasaka, amekimbia ambia, anasema sijui anataka kukimbilia Uganda. Yaani kipindi kama hiki ndio huyo atajiita sijui ngurumo ya upato, ngurumo ya upako, eh? Utapeli mtupu. Anasema inaweza kuwa inafaa mpaka hapa kuvuta usikivu kwa mambo bandia ambayo shetani amejaribu tayari kuhusu uzoefu huu pekee. Kwani shetani ni mwanafunzi mzuri wa unabii na anategemea utimilizo wa mambo haya, na ili kuondoa watu wa Mungu kwenye ulinzi wao hugushi siku zote uzoefu wa kweli kabla haujatokea, akiuhusanisha na mambo yasiyopendeza na matukio. Hii inaipatia rangi inayoifanya isipendeze kwa watu wa Mungu wakati ufunuo wa kweli unapotokea. Nina hakika unaweza kuona jinsi nguvu za umizimu zitakavyoleta vitu vingi bandia vyenye uwezo vya huu uzoefu kuliko vilivyowahi kutokea. Wakati ambapo tunatambua kuwa kwenye taasisi za wagonjwa wa akili za hapa nchini tunakuta watu wengi ambao ni akina Napoleoni na akina Kristo na akina Eliya na watu wengine mashuhuri katika historia. Hata hivyo, hawa watakatifu 144,000 ambao tumewasema watapokea uzoefu halisi wa ufufuo, na Mtume Paulo atakumbuka uzoefu aliokuwa nao kwenye barabara ya Dameski.
Amina.
Atakumbuka uzoefu mwingi wa safari zake za umisionari, na atakumbuka lugha aliyotumia kunena. Na hapa tuna faida kuu zaidi kwa msamiati kunena kwa lugha, kwani kila mmojawapo wa watakatifu 144,000 atarejeshewa lugha yake ya awali na ataongea kwa kabila yake mwenyewe, lakini wakati ule ule ameelekezwa kikamilifu katika mazingira yake ya sasa, akiwa ameishi ndani yake tangu wakati wa kuzaliwa kwake.
Mm.
Mfano, nenda kasome kitabu cha Great Controversy kurasa 120. Martin Luther, Ellen G. White anasema atakuwa miongoni mwa 144,000. Ni mstari mmoja tu unaweza ukasoma namba ambayo wala usijue nini kimeandikwa. Ni utaratibu gani unaokubalika zaidi, wenye mantiki zaidi, ambao Mungu angeweza kuutumia ili kuwaleta pamoja washindi kutoka katika vizazi vyote vya historia ya kanisa na kuwaleta pamoja ili kusudi waweze kufahamiana kila mmoja, ili waweze kujuana kila mmoja, na kwamba wawe na ishara ya uzoefu wao halisi. Mtume Petro atamjua Yohana na wataongea pamoja katika lugha yao ya awali, na Yohana atatoa unabii wa mambo ambayo ngurumo saba zilitoa, Na Paulo atakuwepo ili kubaki na watakatifu 144,000 mpaka Bwana ajapo.
Amina.
Nao watakuwa wote wameungana kikamilifu, wakiwa na muhuri ule ule uliotiwa kwao na Roho Mtakatifu wa ahadi, kwani maandiko husema, mmekwisha kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Waefeso 1:13. Kuna uhusiano kati ya kuwekwa muhuri huku na kanuni ya Sabato. Rejea katika kitabu cha Panorama of Truth Volume 1 ukurasa wa 59 hadi 61, ukurasa wa 67, pia ukurasa wa 200 kipengele 13. Na sasa kabla tu ya kusonga mbele kwenye mada inayofuata, hebu turejee nyuma kwenye tafakari ya haraka haraka ya swali la awali tulilojiweka tayari kujibu. Swali hilo linalokuja kwenye fikra ni hili: ni namna gani hawa watakatifu 144,000 wataonekana duniani katika kizazi cha mwisho bila kuleteleza machafuko ya kutisha? Ni namna gani watu kutoka katika vizazi vingi tofauti na kabila tofauti na lugha wafufuke kutoka makaburini mwao kuishi pamoja kwa uelewano katika mazingira haya ya kisasa? Eti tutafufuka. Sasa kama tutafufuka hivi tutaongea lugha gani? Hapa nakuletea kitu ambacho ni cha uhakika. Swali hili linaleta shida inayofungamana kivitendo. Baadhi wangesema, kwa nini kuhofia juu ya mambo kama hayo wakati kuna mambo mengi yaliyo muhimu zaidi kuteka usikivu wetu? Ningejibu kwanza, sina shaka wala sijawa na hofu juu ya shida hii, na naileta hapa tu kwa sababu jibu hilo nimeoneshwa, na pili, jibu hilo ni muhimu sana kwa wale watakaokuwa kati ya kundi hili na kuwepo kwao sio mbali sana baadaye.
Amina.
Ufufuo wa watakatifu 144,000. Kuna njia moja tu ambamo watakatifu 144,000 walioishi kabla wanaweza kuonekana duniani katika kizazi cha mwisho, na hiyo ni lazima wafufuliwe. Sasa dhana yetu iliyozoeleka ya ufufuo ni moja ambamo miili ya watakatifu waliolala inaumbwa tena makaburini na makaburi kufunguka na miili iliyotiwa nguvu tena iliyoumbwa tena inatoka ikiwa imevalishwa na katika fikra zile zile kama zilizokuwepo wakati waliposhuka makaburini miaka mingi kabla. Kwa wakati huu sitachukua muda kutafakari shida zote kuhusiana na dhana hii ya ufufuo, na kuna nyingi, lakini kirahisi nitataja mbili au tatu kuonesha kuwa dhana hii hujumuisha wazo finyu sana na lisilotosheleza, na kwamba linahitaji ufafanuzi, na hasa hasa kuhusiana na nuru ya utimilizo wake karibuni.
Amina.
Mmenisikia? Niuliza kwamba John Husi alichomwa moto, majivu yake yakatupwa kwenye mto Rhine.
Ndio.
Haya, nasema eti makaburi yatafanya nini? Yatafunguka. Kaburi la Husi liko wapi? Perpetua. Haya, simba mmoja alikula tako, mwingine akala mguu, mwingine kichwa. Haya, huyu simba akaenda sijui wapi, akaenda akanya huko. Haya, niambie kaburi lipi litafunguka?
Hamna.
Yaani anasema use your logic, tumia nini? Kutafakari kwa kina. Mambo mengine tulifundisha, lakini lazima tuhoji. Anasema tafadhali rejea tena kwa Testament Ministers kurasa 243 kuhusiana na somo kutoka kwenye chembe na ufufuo wa mwili. Yote yameandikwa hayo katika Biblia na Roho ya Nabii, lakini tulishapumbazwa na kudhani kwamba we have everything while we don't have, wakati hatuna chochote. Kwanza, kuna chembe chembe za mwili wa zamani zilizoharibiwa kabisa na kunyonywa katika udongo unaozunguka, au kama ilivyo kweli katika hali nyingi, miili ya zamani iliharibiwa kabisa kwa njia ya kuchoma au kuliwa na wanyama wa porini. Basi kwa nini iwe muhimu kwa kaburi kufunguka wakati hakuna kitu ndani cha kutoka? Eti kaburi kufunguka, John Husi hivi hata angalau angeweka pale majivu. Majivu yalitupwa kwenye mto wapi? Rhine. Pili, kama watafufuka na fikra zile zile walizokwenda nazo kaburini, na Dada White anasema wanafanya hivyo, Early Writings ukurasa 293, basi watakuwa kabisa hawaendani na mazingira ya kisasa na watakuwa wageni bila maarifa ya desturi au lugha.
Lakini wakitambua tu rafiki zao wa karibu katika kundi, kama tu mmojawapo wa ndugu zao alifikia kiwango kile kile na alihesabiwa pamoja nao, kwa hakika wasingejisikia nyumbani. Tatu, wakiwa wamevaa nguo zao za zamani, walikuwa wanavaa makanzu marefu kulingana na mazingira na mitindo iliyo safi, wangekuwa kichekesho kabisa kuchangamana na wenyeji wa kisasa wa ulimwenguni. Wana makanzu marefu, mandevu mpaka huko, alafu sijui wana mavibandiko, wanafufuka sasa hivi wakiwa wamevaa ndala, wanakutana na mtu ambaye amevaa suti, anaendesha gari. Yaani kingekuwa kichekesho. Hivi vinaweza kuonekana vitu vidogo ndani yake, lakini vinatoa changamoto ya hitaji la ufafanuzi wa dhana yetu ya sasa. Hakuna shaka kuwa kuna shida, lakini Mungu wetu ni wa vitendo na kuna jibu la kivitendo. Mnasikia jamani?
Amina.
Kanuni hii imeelezwa pia katika Wakorintho wa kwanza 15:35 hadi 38 na Classic Object Lessons ukurasa wa 87 juu ya ufufuo. Na sasa hebu tuangalie jibu kulingana na tulivyolileta kwa kifupi. Miili mipya halisi ya watakatifu 144 itafufuliwa kupitia tendo la kuzaliwa kiasili.
Amina.
Kama Kristo alivyopewa mwili mpya, na ndivyo na watakatifu watapewa miili mipya, ambayo ndiyo njia ya kawaida ya Mungu ya kuumba mtu.
Mipya.
Na katika miili hii mipya itazalisha tabia binafsi ya kila mmoja wa watu hawa ili kupimwa katika hukumu ya upelelezi halisi duniani, kipindi cha wakati wa kupimwa ambao umekuwa unaendelea tangu 1840 na unapokufa kuna kitu inaitwa template, kiolezo.
Mm.
Anasema hapa duniani hatutarithi kitu chochote isipokuwa nini? Tabia, template. Kwa hiyo template ndiyo inachukuliwa. Wanauliza watu wanaposema eti vitabu vikafunguliwa. Vitabu vikafunguliwa. Tunakuja kuangalia kwenye Agano la Milele. Vitabu vikafunguliwa, vinafunguliwa vipi? Eti kuna mavitabu makubwa huko mbinguni. Ni lugha yako tu ya kukusaidia wewe ambaye yani umedhoofika kufikiri. Kabla ya gharika hakuwa na vitabu. Kwani malaika wanahitaji vitabu? Yaani malaika kila kitu kinachukuliwa katika panoramic pictures kinajiweka hapo. Yaani anaposema vitabu vikafunguliwa, maana yake ni malaika yuko pale. John aliiba maembe siku fulani hivi na hivi, inaonyesha pale panoramic picture, hawezi kupinga.
Amina.
Mko pamoja na mimi?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo hii hukumu ya upelelezi inaendelea wao pasipo kujijua. Kupima kunafanywa kwa njia ya kweli zinazopima kwa wakati huu, na kweli hizi zinapokelewa mbele ya upinzani wote wa nguvu za shetani, ikiwa ni pamoja na ujuzi ulioongezeka kwa miaka. Kweli zinazopima kwa hukumu ya upelelezi zilikuwa kwa kiasi kikubwa zimetolewa kupitia wakala wa roho ya unabii kwa njia ya ushuhuda wa Dada White. Baada ya tabia za watakatifu 144 kuwa zimethibitishwa bila kosa, wanapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu sawa tu na Yesu alivyoupokea miaka 2000 iliyopita, na wanarejeshwa kwenye hali yao ya zamani kama watu binafsi, yani wanafufuliwa. Jamani, mko pamoja na mimi?
Tuko pamoja wote.
Yani ile template au kiolezo kinaingizwa kwenye mwili mpya. Haya, anaenda university, anapata degree, ni Mkristo, anazidi kuchambua maandiko. Baadaye anaporejeshewa hii template, baada yani anapopakwa mafuta wakati wa Sunday law, anajijua yeye alikuwa nani kule nyuma, na pamoja na hayo hawezi kurudi kuvaa kanzu, maana yuko katika kizazi hiki, ana simu janja, ana sijui televisheni, ana yani mambo yote yanaenda ya kilo kilo, lakini anajijua alikuwa ni nani? Ni Paulo.
Amina.
Mtakuja kunielewa baadaye. Sasa hivi bado wengine wanasema huyu sijui anaongea mambo gani. Anasema hii inaleta hasa njia zinazokubalika na za kivitendo za kutimiza ufufuo. Kwani hapo wanakuja watu 144,000 kutoka katika vipindi tofauti vingi katika historia ya dunia na lugha nyingi tofauti, desturi na kabila, lakini bado wote kwa ukamilifu wamezoea mazingira. Wananena kwa lugha ya kisasa, lakini pia wanaweza kuongea katika kabila yao ya zamani.
Amina.
Sura hizo Mbili za maisha yao huungana kwenye mpangilio mmoja wenye uwiano, kama tu picha zilizopokelewa kutoka katika macho yetu mawili zinavyoungana kwenye fikra kama picha moja na macho mawili. Na ndiyo maana kuna somo nitakwambia kwa nini Mungu aliumba viwili viwili, mkono mmoja haya na huu mwingine, madole gumba mawili, kila vitu ni viwili viwili. Wewe unayokuja na Utatu Mtakatifu nadhani kichwa kimeenda tenge, maana ingekuwepo miguu mitatu hapo ningesema sawa, au angekuwepo macho matatu hapo sawa, lakini vyote ni viwili viwili. Lakini kama macho mawili yakiangalia kupitia kwenye darubini yanavyotoa picha halisi zaidi na muonekano, ndivyo itakavyokuwa. Maisha yao ya awamu mbili yataleta muonekano wa kina zaidi wa upana na uzoefu. Kumbukumbu za maisha yao yaliyopita zitaungana sawa tu na kumbukumbu za miaka tofauti ya maisha ya mtu yaliyopita zinavyofanya. Watanena katika lugha kwa hakika, lakini haitakuwa isiyo ya akili na ya kupayapaya. Itakuwa ni lugha ya ujana wao. Mtume Paulo ataweza kuendesha gari na Petro hataona vigumu kutumia simu, wakati ambapo Yohana anaweza kwa utayari kutoa ujumbe wake kwa mataifa redioni. Kwa uzoefu wao wenyewe watafahamu kwa wazi zaidi asili ya uzoefu wa Yesu, shujaa wao katika nyayo. Miaka iliyoingilia kati kwenye mandhari za maisha yao itakuwa ni usiku mrefu wa usingizi, na wakati wanapoamka watakuwa tayari wametunukiwa na silaha ya kiakili muhimu ili kuwajenga katika jamii ya kisasa. Ni njia gani zaidi halisi ambayo Mungu angeitumia? Iko katika uwiano kamili na sheria za asili ambavyo ni vyombo vya muumbaji.
Amina.
Napenda kuhitimisha, huu ni utangulizi tunahitimisha hapa. Hii basi ndiyo kafara ya kwanza ya Kristo mwenyewe huo kwenye hema takatifu ya mbinguni kabla ya kufika duniani.
Amina.
Halafu akazaliwa na nani? Na mwanadamu. Yaani kuna experience ya mbinguni na experience ya wapi?
Ya duniani.
Ehe. Yuko katika hukumu ya upelelezi, na ndiyo maana Wasabato kuacha kufundisha kwa undani hukumu ya upelelezi wamemwibia Mungu utukufu wake. Maana hukumu ya upelelezi maana yake tuko hapa duniani hatujijui ni kina nani, tunapelelezwa. Ndio maana inatakiwa kwamba maisha ya kutenda dhambi yakome, yakisha koma basi anasema utapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kisha pakwa mafuta na Roho Mtakatifu, wakati wa Sunday ile utajijua wewe ni nani na hutafanya makosa, utakuwa ni kufanya kazi.
Amina.
Na ukweli huu nakuuliza, je, uko tayari kuteswa kwa ajili ya kuamini ukweli huu? Maana haya yanayoyaleta katika makanisa yenu hayapo, lakini yanaenda kutokea karibuni. Huu ni utangulizi tu wa agano la milele. Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 class 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu. Kitabu kinaeleza za historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo wakati nabii akiwepo zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Niwaambie hivi, usije ukadhani kwamba Ellen G. White alipewa maarifa yote. Hapana, kuna mengine zaidi.
Amina.
Bi harusi wa Kristo ana masikio ya hua, anasikiliza Roho Mtakatifu ananena nini. Kuna maarifa mengi yatatokea, na haya yanayokuletea ni maarifa mapya. Wala university usije University of Arusha hakuna, Andrews University hakuna. Hii ni last generation theology, yani theolojia ya kizazi cha mwisho ambao wanatakiwa waishi kwa ushindi wa dhambi, sio siku moja wala mbili wala wiki wala mwezi, siku zote hawatendi dhambi. Yani wao wameshaanza ufalme wa Mungu hapa duniani.
Amina.
Yesu anapokuja anakuja kuhamisha tu. Yote nitakuwekea kwa Kiswahili. Vile vile unaweza ukasoma tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org.
Ili ukapakua ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka, na kwamba lingekuwa limetembea katika nyayo za Kristo, lingepewa maarifa mengi ya kushinda dhambi na lingepewa maarifa mengi zaidi ya kumaliza kazi. Lakini wakasema tunatambua makanisa mengine kama njia ya kupeleka Injili. Yaani tangu lini kuhani katika Israeli akatambua pagani au kuhani wa kule Babeli kwamba naye anatoa kafara? Mwisraeli alikuwa peculiar, wa kipekee. Hata sasa hivi mimi nasema mimi ndimi kuhani katika nini? Sidhani kwamba kuna mtu anafundisha, yani katika makanisa hayo anayefundisha ukweli kama unaofundisha. Yaani nikiwapima kwenye mzani wanaelea, hawajui kafara ya mbinguni, hata ya duniani wanapiga piga tu. Kigezo kikubwa, hata dhambi ya kusema uongo hawawezi kuishinda. Asubuhi unamwambia, ulikuwa na rangi gani? Saa ngapi? Nani aliniona? Nani shahidi? Mtu wa kweli hata kama polisi akaja anataka kukamata, wewe ndio uliiba maembe, ndio niliiba maembe. Si ndio hivyo jamani?
Amina.
Eti jamani? Yaani uliiba maembe, polisi amekuja anasema wewe ndio uliiba maembe. Ndio mimi niliiba maembe, nipeleke ukanifunge miaka 3 maana nilikosea. Polisi ni genuine. Ukishasema, yani ukishasema kwamba ni hivi na hivi, usidanganye, hakuna shida. Lakini watu ni uongo mara uongo. Asubuhi rangi ya kijani, jioni rangi nyekundu, alafu nasema ni Mkristo. Mkristo huwa amenyooka.
Amina.
Naomba mwenyekiti unisomee namba za simu kwa wale wanaotafuta vijitabu na vitabu na vipeperushi ili waweze kuelewa ujumbe wa Ufunuo 18 na jinsi ya kutoa kilio kikuu.
Asante kwa wale wanaohitaji vitabu, kikiwepo kitabu ambacho unakiona kila siku kwamba badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, na vitabu vingine na vijitabu vidogo vidogo ambavyo vina nuru kubwa. Basi utapiga tu namba za simu kama zinavyoonekana hapo kwenye kifaa chako ni 0758 438 735, hiyo ni Voda. Lakini pia kwa Airtel ni 0789 164 774 na kwa Tigo ni 0717 064 774.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10:7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Naomba unitajie namba ya akaunti.
Naam, namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700 na jina la akaunti itakalokuja ni SDRR na kwa M-Pesa ni 0758 448 735. Kwa Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha somo namba 20. Nikukaribishe tena katika somo namba 21. Mungu na akubariki. Tubarikiwe sote tunapojiandaa kuihama sayari dunia. Dr. Paul, karibu pia kwa kipindi kingine. Karibu pia kwa ombi.
Tupige magoti tuweze kuomba. Wote tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze Vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu.
Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.